Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana nasema nitamimina Roho wangu juu ya wote. Bwana nasema yuyu nitamimina.
Wewe ambaye umepata hii neema, neema inaweza ikafikia mtu ni mtu, lakini haibaki kwa mtu ni mtu. So nitakachowaambia tu ni ya kwamba Mungu anaandaa kila mtu na siku yake. Halo, halo.
Halo.
Jambo, jambo.
Jambo sana.
Jambo za huko za Kongo.
Tuko salama.
Karibu sana.
Mimi kwa majina naitwa Tamasha.
Ndiyo.
Tuko hapa Kongo Bukavu.
Bukavu waga ni Sud Kivu.
Sisi Kivu.
Bukavu ni Sud Kivu.
Ni Sud Kivu, okay. Sawa, karibu sana mama.
Na mimi kila siku nakufuatilianga, lakini nakupigia simu hautachukua.
Hiyo ndo story ya maisha yangu.
Ndiyo. Mtoto aligonjekaka Kenya, alikuwa na nini miezi 3. Aligonjeka magonjwa ya pneumonia. Sasa ilikaka tu ghafla, hatujui ile magonjwa yalitokeaka wapi.
Nani?
Wakatuambia si magonjwa mtoto.
Mtoto, sawa.
Tukaenda naye kwa hospitali, tukaenda naye kwenye hospital. Wakamtunza kama alifanyaga miezi 5. Sasa sijui kama shida ilibakiaka, asikiake tena na kutembea ilishaka shida.
Ghafla tu.
Ghafla tu tukaenda naye hapa, tukakia huku, tukaenda naye kwa hospitali hapa kwetu, wakampima masikio.
Wakasema
Wakasema masikio yake iko sawa. Wakasema masikio yake iko sawa lakini hasikii.
yani madokta wanasema masikio yake iko sawa, haina tatizo, lakini mwenyewe hasikii.
Lakini hasikii. Sasa nasema ile ni uchawi tu, nilikuwa nahitaji maombi, nisaidie kwa maombi sana.
Huyo ni uchawi, of course. Huyo ni uchawi tu. Sawa.
Ndio.
Una imani?
Niko na imani.
Yeye baba naye yuko hapo.
Tena
Yeye
iko hapa.
Halo mtume, halo. Jambo jambo.
halo, halo. Jambo sana. Munaona salama salama za huko za Bukavu.
Salama. Tuko wazima huku Bukavu, wazima kabisa. Mimi nakufuataka tu hapa na kusikilizaka tu.
Okay. Sawa.
Bibi yangu alikuwa anajaribu hiyo live ya maombezi ya jana ikashindikana. Leo nimemwambia tena ile hapa, anasema acha nijaribu kwa
Kila mtu Bwana amemwandalia siku yake.
Ndi
Lakini kitu ambacho nasemaga tu,
ni kweli.
imani ndo ambayo sisi, yani Bwana anamwandalia kila mtu siku yake. Lakini imani yatupasa tuiandae kila siku.
Ndi
Sijui kama nimeeleweka hapo.
umeeleweka baba, unaeleweka kabisa.
Yaani Mungu anaandaa siku ya kukutembelea, lakini ni kazi yako wewe kujiandalia imani ya kila siku.
Ndi
No, yeye anaandaa siku moja, lakini wewe uandae kila siku kuwa na imani.
ndio,
Na ndio maana nimeuliza na imani, kwa sababu mtoto hapo atapona kupitia imani yenu.
hiyo ni ukweli.
No, sio imani yangu, ni imani yenu ndio ambayo mtoto atapona.
Asante kabisa. Ndio, imani iko kabisa.
Iko hapo.
Ndio.
Ndiyo iko hapa.
Ana miaka mingapi?
Iko na miaka 4, akaanza kutembea mzuri, asikii, aongei.
Sawa.
Ye baba amshike nyuma ya kichwa. Amshike.
Okay, nimeshika kabisa.
Unashika?
Ndiyo, nyuma ya kichwa.
Ya, ushike na mikono miwili.
Ndiyo. Nimeshika kabisa.
Mama shika kwenye shingo.
Shika na mikono mbili.
Okay.
Hey, Grisela Tepas. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ona watoto wako wanavyoteswa, e Bwana, watoto wako wanavyosumbuliwa. Yesu Kristo, hii ni familia yako, hii ni familia uliyoiteua, hii ni familia uliyoipaka mafuta. Tese kasemete pai, ninasema na wewe roho, oh disi sekati mesi, nasema na wewe roho kwa jina la Yesu. Tebo sekalabo sekaba, wachia mtoto huyo apate nafasi ya kuongea, apate kusikia. Sebo shalate kaseteraba, unaijiweka ndani ya kichwa chake. Tebo sekala setepai, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema na roho unayemzuia asisikie, asiwe na ufahamu, asipate nafasi ya kutembea, asipate nafasi ya kuongea, kwa jina la Yesu toka na umwachie, toka na umwachie kwa jina la Yesu Kristo. Utoke na umwachie kwa jina la Yesu Kristo. Utoke na umwachie mtoto huyo. Hautamtumia mtoto huyo, ninakataa. Hautasumbua mtoto. Sebo shatabo sela teka seta pai. Ndani ya kichwa ninakung'oa na moto wa Yesu kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto unatangaza moto ndani ya mwili wake mzima, mahali popote anapofungwa, masikio iliyofungwa, ninaamuru masikio upate kusikia. Madokta wanasema uko sawa, lakini wewe hausikii. Sese kasepai, kwa kuwa hausikii kupitia vifungo vya kiroho, sio vifungo vya kimwili. Katika jina la Yesu Kristo, vifungo vyote vya kiroho vinavyozuia masikio kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka na moto wa Yesu, toka na moto wa Bwana, toka na nguvu za Roho, toka na moto wa Roho Mtakatifu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka na nguvu za Yesu Kristo. Hey, shekaselatimesepai, ninakupiga vita, ninakuangamiza. Aweke huru, awekwe huru, awekwe huru kwa jina la Yesu, awekwe huru, atembee, asimame, arukeruke, asimame kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninasema hautamsumbua tena. Kuanzia leo hautamsumbua tena. Kuanzia leo ninamtia huru. Kuanzia leo hautamsumbua tena. Kuanzia leo sepa seka sepa he tisepa, nashika ulimi wake, nashika ulimi wake, he tesetepa, ninafungua vilivyofunga ulimi, vinavyofungwa roho za utaira, he tisepa, roho za kiwelewele, moto, roho za kiwelewele ninazikataa ndani ya mtoto huyo. Moto, ungua, ungua, toka, ungua, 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 ungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ungua we pepo mchafu na mtoke. Hesi. Roho ya ulemavu, roho ya ulemavu kwa jina la Yesu. Mahali alipomfunga, vyombo wanavyovitumia ninaviunguza na moto wa Yesu Kristo. Gri grai grai, ai sile gri grai grai. Oh. Asikie, aongee, awe na elimu, awe na maarifa, awe na hekima, kwa uweza wako, kwa nguvu zako Bwana Yesu Kristo. Grise gri grai grai. Oh, si. Awe mtoto ambaye atakuwa na ushuhuda. Yesu Kristo, ushuhuda ya kwamba ulimtembelea wakati hakuwa anasikia, hakuwa anatembea, ulimtembelea. Gri dry dry CTC, moto wako Bwana, Leta maji. Leta maji, leta maji tosha.
Ndiyo.
Kama utaleta ndoo, kama utaleta ndoo nzima au ndoo nzima yote inatosha. Inaweza ikatosha kwa zamu ya kumuogesha.
Ndiyo.
Hisi treposelateka hale site neteraboshatandarabasekatela hagati satana bonaraboshandarabashalandaraboshandaraba. Hey, Bwana Yesu, Mungu wa maajabu, unaiponya kupitia kile ambacho unataka kukitumia. Ni wewe unafanya yote kupitia mkono wako. Hey, boshandara baba separa obosha papa. Umefungua wengi kupitia maji. Umefungua wengi kupitia nyaraka zako. Umefungua wengi kupitia jina lako. Umefungua wengi kupitia sauti. Umefungua wengi kupitia Bwana fimbo. Umefungua wengi Bwana kupitia vazi. Umefungua wengi Bwana kupitia malive za YouTube. Umefungua wengi Bwana kupitia oh gasega dabo shadara setaraba.
Tayari nimeleta maji.
Sawa. Yako wazi?
Lakini nimeleta jug.
Jagi ni ndogo sana. Leta ndo bido, ni bido
Acha nilete jug.
ambayo inaweza ikatosha kumuogesha.
Ndiyo.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, zamu hii umeifunua wewe. La sika te la tisepa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaweka nguvu zako, uponyaji wako ndani ya maji. Iwe ni maji ambayo Bwana itatumika kwa kuponya, kwa kufungua. Segrise kalate kasaraba. Ninakuita iwe ni maji ambayo Bwana itatumika kwa kukamilisha mapenzi yako. Bwana Yesu. Bwana Yesu, utie wazazi nguvu, utie wazazi imani, watie nguvu, nguvu kamili na imani kamili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tisepa. Hayo maji kwa siku 3 utamuogesha asubuhi na usiku au na jioni.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hayo maji msiatumie kwa vitu vingine.
Ndiyo.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kabla hujafanya unaomba kwanza.
Ndiyo.
Hii ndo zamu ya, hizi ndo zamu za ya kiroho. Kama
Ndiyo.
unamuogesha, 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 Bwana atatumia maji kumfungua.
Mm.
Fanya kwa imani. Ni wengi ambao washafunguliwa kupitia maji, ambao alienda miaka 2, ambao alienda miaka 10, wanakujaga hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Ni wengi ambao washafunguliwa kupitia maombi tu.
Mm.
Ni kila mtu ana neema yake.
Ndiyo.
Cha msingi uwe na imani ndani ya hiyo neema ambayo Bwana ameifunua.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo maji msiguse wala msitumie kwa kitu jambo lote lile. Iwe ni maji tu maalum ambayo utaitumia kumuombea na Bwana atatenda.
Mm. Mm. Mm.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo, naweka familia nzima mikononi mwako.
Amen.
Misingi yote ya ibilisi ambayo inaweza kujinua kutaka kuharibu kile ambacho Bwana umewaandalia, ninavunja, ninateketeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Weka imani tosha ndani ya baba mzazi, weka imani tosha ndani ya mama mzazi, na weka hata imani ndani ya mtoto, hata kama ni mtoto wa miaka 5 Bwana, unawatumia hata watoto wa miaka 4, unawatumia watoto hata wa miaka 3, unawatumia hata watoto wa miaka 2, unawatumia kwa mapenzi yako. Umtumie kwa imani, umtumie iwe ni mwanzo wa ushuhuda wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.
Amen.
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 Mtume, tumeshukuru sana.
Ubarikiwe sana kabisa.
Asante sana. Mungu pia awabariki. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, msiwe na hofu.
Asante sana kabisa.
Shikilieni tu maombi. Maombi na imani ndio silaha kubwa ambazo wametuachia na Bwana Yesu.
Ndiyo.
Ona nasema yuyu nitamimina.
Halo, halo.
Haleluya.
Halo, halo mtume.
Jambo jambo.
Jambo jambo, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Naitwa Mama Sifa, niko hapa Nebraska.
Sawa.
Ndiyo, ndiyo.
Karibu sana.
Asante, ninakufuatilia sana na ninapenda namna Mungu anatumia huduma hiyo kabisa. Mungu azidi kubariki na Mungu azidi kukuinua.
Amina. Napokea. Asante sana.
Ndiyo, ndiyo.
Amina.
Basi na mimi niko hapa leo, ninakuja na hitaji ya familia, baba mzazi, na nafikiria nimeshawahi kuandika kucomment pale.
Ndiyo.
Baba yangu mzazi yuko hapo Kampala, Uganda, na familia yote wako pale, lakini magonjwa iko mingi ndani ya familia. Ye mwenyewe alikuwa mchungaji, alikuwa na milongee miguu wakati alikuwa akienda afanya huduma za Bwana huko mangambo ya Ubembe huko, wakamharibu kabisa mwaka wa 2000, nafikiria 2016 ya Makenze pale.
Yaani wamemroga iko kwenye huduma.
Yani hiyo hali imemharibu, yani mpaka leo mtu atembeaki tena. Tulishafanya mambo mbalimbali yani kwenda kwa hospital vitu vya vile, lakini mambo haikamate, mtu iko hivyo hivyo tu, ni moto mkiuno. Wanakuja kumpima kufanya MRI, wanakutana 5 discs za mgongo zote zimeachana.
Wow.
So iko hapo kabisa Kampala. Nimeongea naye sasa hivi, namwambia Mungu akitupatia neema ya kupita nda kuconnect kwa WhatsApp, uwe tu tayari ili tupate kuombewa.
Yaani naweza nikauliza swali kwa sababu mambo ya kiroho, tuseme kwa mfano mtu ametumwa na Mungu mahali.
Ndio.
Asilimia kubwa mara nyingi Mungu hamtumagi mtu bila ulinzi. No, bila ulinzi. Naweza nikauliza swali, ameendaga huko kupitia sauti ya Mungu?
Okay, nafikiria huko kwenye alienda nawazia sababu mimi nilikuwa nimeishi Uganda, yeye alikuwa ni Kongo na familia yote. Sasa kufuatana na habari nilipewa, inawezekana walikuwa wanatega hiyo mlonge ipige misonere wabo. Sasa yeye ndio akakuya ivuka kumulango ya kanisa. Ya ndo gisi habari nilisikia hivyo, lakini kama ni yeye mwenyewe kujitetea, anaweza akajitetea vizuri.
Sawa. Basi muunganishe.
Ndio baba, nashukuru.
Muunganishe. Yaani umesema sasa hivi iko Kampala sasa hivi.
Yeah, iko Uganda sasa hivi na nimemaliza nimeongea naye.
Iko Uganda sasa hivi.
Yani
Uganda nako hivi ni asubuhi.
Uganda saa hizi wako nafikiria kama saa 4 ama no, wanaweza kuwa masaa 5 hivi ama nafikiria za asubuhi ya.
Masaa 5 za asubuhi asubuhi. Sawa.
Nimemwambia kabisa awe tayari pale.
Sawa.
Ni mambo ya Mungu ni ajabu. Nashukuru sana nimepita.
Mam, Bwana anaandaa Bwana anaandaa neema yake kwa kila siku, kila.
Ndiyo. Ameingia. Bwana Yesu asifiwe papa. Basi mtumishi yuko tayari, kama unaweza ukazungumza naye.
Halo, halo baba.
Mtumishi babangu huyo.
Jambo mtu wa Mungu, jambo.
Jambo jambo, ni aje huko Kampala?
Tuko hapa Uganda, tuko hapa kwanza, neema ya Mungu basi inatosha kwetu, tumeamka. Neema ya Mungu inatosha.
Amina. Ye,
Tumesumbuliwa tu na hali ya afya, ndio inatusumbua, afya ya mwili inatusumbua.
ndiyo.
Ya mwili inatusumbua na tuko tunahesabu ni miaka kabisa, hatutoki chini, tunakaa hatufanyi lolote, kutembea ni shida, simama ni matatizo sana, tunatembelea kwa bekie, kama ni kutembea kwa machache, kwa kidogo tu, hatuna uwezo kabisa namna ya na kulala vitandani, kuamka, kusimama ni shida. Ni kusema ni kama vile Mungu aishivyo, ndio maana bado tuko, lakini iko kama vile ni paralizi kabisa, sababu iko uti wa mgongo, hii spine yote, spine kama vile waganga walisema tuna shida ya spine, donc colonne vertebrale spine
Spine zimeachana madisk.
Iko inaanza tangu shingo mpaka kiuno na inaparalizi miguu, miguu inafungwa kabisa, hakuna kufanya hatua.
Sasa okay,
Ndio hivi tuna
tukisahau mafunuo ya madokta au tukisahau ambao madokta wameona, nina sasa nikakuuliza swali, wewe kibinafsi unajisikiaje?
Labda sikusikie vizuri kidogo.
Nasema tukisahau madokta kama wamesema nini na nini, wewe kibinafsi unajisikiaje? Kwa sababu unajua madokta wanaweza kasema hivi, lakini mtu anaweza kujisikia tofauti. Wewe kibinafsi unajisikiaje mwilini?
Mwili ni yenye kusumbua kama vile ninakuelezea tu, ni kusema ya kwamba hii kitu kimenianza, ninakuwa na iko mwaka wa 6 hii. Ndio nimesikia kama ni hewa zimeingia ndani ya mwili, sijui na ni mpango gani, sijui.
Yani unasikia ni mifupa, unasikia ni spine kweli, au unasikia kama wewe ni kuna vitu fulani au kuna vitu fulani ambavyo viko ndani ya mwili wako? Wewe unajisikia unasikia kabisa ni hiyo spine, au unasikia ni vitu ambavyo kama vile vinakula hiyo spine?
Ni vipimo wewe vimesema visema. Wakati niko nasikia maumivu miguu yote, miguu haikamate, miguu haikamate. Ninaposimama hivi siwezi kukaa, nasimama ninakuwa kama mtu mimi nakosa pesanteur. Ninakuwa kama niko na
Na hii lukamba inafunga tumbo yako, ile lukamba ile.
nasikia hapa kiuno yote hapa inaanza kwa mgongo hapa, kwa uti wa mgongo hapa kumwisho hapa, na inafunga kiuno yote, miguu kwise siwezi kuzipanua hivi, siwezi kufanya hatua kwa kutembea, hakuna, niko kama mwenye kufungwa tu. Niko kama vile
Yani kiufupi ngambo yako kitu hiki kinasumbua sana ni maumivu. Sio eti vitu vinatembea au nini, ni maumivu tu makali sana ndani ya mwili mzima.
maumivu kabisa, hakuna kusinzia, dongo ninaumizwa tu saa yote, make sijui tangu ilinianziaka siyapumzikaka. Na hata dawa wananipa, dawa za kizungu wananipa, hazifalie chochote, hazifalie chochote,
Wow.
hazifalie chochote. Waganga ni vipimo walifanya hiyo ma MRI yao wamefanya hiyo, nao ndio iliwaonyesha, sababu hawakujua chochote, lakini walifanya vipimo ndio wameona kama hiyo ndio shida. Lakini mimi ninasikia mwili yote maumivu, mwili yote, na hakuna chakula, ninakula kata na uoga, yaani nina uoga kidogo kidogo, nasema ya kukula chakula, sababu wa kukaa chini muda mrefu napata choo kwa shida, sababu sifanyi hata movement, sifanye fiziki, siwezi kufanya hata movement moya, nifanye mkamvuma sema nifanye hata kazi ka kutoka jasho hivi na mimi hakuna, hakuna. Sasa ile ndio inasumbua, hatujue Mungu tu yeye mwenyewe. Sasa wao waganga wana
Mtume hata kazi ya Bwana ya kuhubiri ndani ya kanisa, anakaa kukiti, wanapanga viti mbili tatu ya kukaa hapo, njo anaikalia.
Ili watu wamuone.
Anahubiri, anakaa chini. Anahubiri, anakaa chini. Hakuna kusimama.
Na ninakaa chini nachoka, nachoka, sitakaa muda mrefu, nachoka. Hata nikasimama nachoka, nikakaa kwa kitu na
Unapaswa uchoke. Unapaswa uchoke kwenye kitu, unapaswa uchoke.
Ni ile kabisa.
Sawa, ni jambo la kuhuzunisha ninaposikia jambo kama hilo, lakini Bwana ashindi.
Kama nina
Huyo ni uchawi.
hali hii inaweza kuwa ilisha ku-infect hata viungo ingine, sijui, labda kuna viungo vingine vilisha kuambukizwa na sijui.
Huyo ni uchawi. Wewe Usifikirie kwenye njia hiyo.
Ah, ndiyo, aamini tu Mungu.
Usifikirie kwenye hiyo njia. Yaani
Unajua mimi ni tabia kabla mimi bado ni kuujana wangu nilikuwa sijapata hata mtoto mmoja. Mwaka wa 81 walifikiria kunifanya operation wakanitosha fiku moja na ninatumika na hiyo fiku moja. Sasa unajua wakati huko nasikia maumivu ya namna hii, kama hiyo fiku ingine inaweza ikagonjwa, si unaona kama iko tatizo vile vile. Magonjwa za namna hii ni magonjwa yalikuwa nzito zenye mtu wametoa, ninatumika na hiyo fiku moja.
Yaani hapa mtume anaishi na one kidney hii miaka yote.
Wow. Yani ushishi for one kidney for miaka mingapi? Yani miaka 30 na vitu.
Almost 40 years.
80 fanya mwaka tangu mwaka 81 depuis 81 mpaka leo tunafika mwezi wa
Wow. Yani unaishi kwa, yani tuseme tu unaishi kwa neema ya Bwana.
Kwa neema ya Mungu.
neema ya Mungu tu. Ni hiyo tu inawacha ningalike hapa, na ikiwa ninaweza kufanya kinitafanya mizaa watoto wote, niko katika hiyo hali nimepata zao 10 ya watoto.
Wow. Amen.
Sasa kwa sasa wakati hii iko nafanya hivi, unajua hii mgongo, kiuno hii na fiku nazo ndio huko kwenye ziko, naona hiyo fiku nao kama itakuja kupata shida.
Sasa mimi naweza nikakushauria kitu baba yangu. Ujitahidi sana, yani usitukuze sana hayo magonjwa.
Ndio, ndio, ndio,
Yani usiyatukuze sana. Usiyatukuze sana.
ndio, ndio,
Yani ndani ya moyo wako usiwe unayatukuza, usiwe unasema hivi si hivi infect hapa. Hivi sinaendelea. Usijipe moyo wa kuona eti magonjwa inaendelea kukuharibu. Bali ujipe moyo ya kusema magonjwa haitaendelea.
ndio,
Unaona, haitaendelea kukusumbua.
ndio,
Mwisho wake umefika.
ndio,
Unaona? Kwa sababu kauli ambazo unazitumia ndo kauli za mtu ambaye hana imani.
ndio.
Yani hizo ndo ni kauli za mtu ambaye hana imani. Unaona? Ila uweke imani, hilo ni jambo la kawaida. Huyo ni mwili tu ambao ndani yake waliweka hemo mapepo. Kuna watu ambao washanijiaga wakasema eti wamewekewa sumu, lakini alikuwa ni mapepo. Haikuwa sumu, ilikuwa ni mapepo. Na yo kabisa wanawacheki wanasema ni sumu, ni sumu, ni sumu, lakini kufika sio sumu, ni mapepo. Unaona? So pepo hata kama ikae miaka 10, miaka 20, nishahudumia mtu hapa ambaye alikuwa ameenda miaka 6 huku Marekani, asimami, atembei, afanye kazi, lakini hivi ashakuwa sawa. Unaona?
Amen.
Ndio,
Yani usiwe na hofu mbele za Bwana kwa na miaka yeye. Sisi wanadamu ni tunaga na miaka mwaka fulani.
ndio,
Bwana yeye kwa hivi, yani hivyo vitu havikuwa vinamsumbua eti mtu asha na miaka ngapi? Anafanya kadiri gisa anavyotaka kufanya yeye.
ndio.
No.
Amina.
Akitaka amponye kiwete wa miaka 40 tu kiwete atamponya.
Ndio,
Akitaka aponye mtu ambaye alikuwa kiwete wa siku moja atamponya.
ndio,
Uwaga ni kupenda kwake yeye.
Amen.
ndio.
Weka imani baba yangu, uwe na imani kwa sababu Mungu pia ni Mungu ambaye tunaweza tukamdai. Kuna mfalme ndani ya Biblia ambaye alimdai Bwana akasema, Bwana, nimejitolea, niaje utaniua? Bwana akamuongezea miaka 15.
Amen.
Unaweza ukamdai Mungu kwa kazi ambayo umeifanya na Mungu anakutembelea na Mungu anakuongezea afya, anakuongezea miaka ya kuishi hapa duniani.
Kabisa, kabisa.
Amen.
Na pia ninafurahi sana yeye mtoto wako ana imani kubwa ya wewe kupona.
Amen.
Kwa hiyo uangalie imani pia mtoto wako ya kwamba ana imani kubwa ya kwamba utapona.
Ndio.
Ila wewe maneno yako ndo ambayo yani ni kama vile unajiponza mwenyewe.
Asante.
Ujenge imani baba, jenga imani.
Usijiponze, uwe na imani tu.
Ndio, tunamwamini Mungu, hayashindwi na chochote.
Ndio. Uko nafasi nzuri mzee.
Mungu
Tuanze kwanza tuna maombi kafupi ka rehema. Bwana, tunaomba rehema zako.
Tusamehe Yesu.
Usamehe kwa maneno yote. Samehe Bwana mtumishi wako. Mawazo ni mengi.
Maneno ya kukata tamaa, mawazo ya kukata tamaa yamekuwa mengi. Hey, Bwana Yesu Kristo, ninakuomba umtakase, ninakuomba umuoshe ili apate kibali mbele zako. Leo ninakuomba uangalie kazi aliyoifanya, uangalie kujitolea kwake, uangalie imani yake, na uangalie Bwana majanga na majuto yote ambayo aliyapitia ndani ya maisha, lakini ameendelea kuishi kwa imani yako. Urehemu maneno yake yote, usihesabu makosa yake, ili apate kibali leo mbele zako. Nina imani ya kwamba utatenda, nina imani ya kwamba utamgusa, nina imani ya kwamba utamtembelea kwa jina la Yesu Kristo. Hey, Selatipras. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu ambaye una uwezo wa kufanya maajabu na maajabu. Sisi tunaweza tukasema nimeenda miaka 6, lakini wewe umeona dakika 6. Sisi tunaweza tukasema nimeenda miaka 20, lakini wewe umeona madakika 2. Hey, grise pasela tepa. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema na kila aina ya pepo inayotembea ndani ya mwili huo,
Katika jina
ninasema na kila aina ya pepo
la
inayomletea maumivu, tebo sekalabo selabo, moto wa Roho Mtakatifu, ninatembelea kiuno chake, ninatembelea kiuno vinavyojificha ndani ya kiuno. Hese boshatalaba segrisepai, toka pepo, toka pepo. Natembelea mgongo waliosema na madokta kuhusu mgongo huo, mimi ninakataa. Ninarudisha mgongo kuwa na afya, ninarudisha spine nzima kuwa na afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hela sitapai. Nasema na mwili mzima, nasema na mwili mzima, nasema na miguu yote, ndani ya miguu nzima, maumivu yote, ninachana chana maumivu, ninachana chana na upanga, ninaponya miguu yake kwa imani na kwa jina la Yesu Kristo, kwa imani ndani ya jina lako Yesu, uponye kwa jina la Yesu, uponye kwa jina la Yesu, apate kusimama, apate kutembea, ninamwongezea afya kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Moto tembea ndani ya miguu, moto tembea ndani ya kiuno, moto tembea ndani ya mgongo, moto tembea ndani ya kichwa. Rebo shapase kalatas etela sitela landerabo o reseka tela setaraba o seka sise tepa. Kwa jina la Yesu Kristo unayeweza yote, ninafinya mahali ambapo kuna pepo, ninafinya mahali ambapo Bwana kumepengama, ninanyoosha na mikono ya nguvu za Yesu Kristo. Nyoka pepo ya kila aina, pepo ya kumlemaza, pepo ya kumweka mbali na wewe, moto wako Bwana upate kumla yule pepo na kumtupa katika abisi, abisi ya mashetani, abisi ya wale waovu, abisi ya wale waasi, kwa jina la Yesu Kristo. Natembelea mwili mzima. Enyi mapepo mnatembea ndani hiyo, enyi mapepo mnayemkula kula, enyi mapepo mnayemfaki viungo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho za masumu, pepo ambazo zinatawanyika ndani ya mwili wake mzima, katika jina la Yesu Kristo. Moto,
Giza tunaharibu mipango ya shetani kwa jina la Yesu.
moto wako, moto, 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 nguza moto, kula, kula pepo, kula, angamiza kila pepo, angamiza kila jini, ajini o sepa sepa tena seka teraba o tise se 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 metepa, kila mahali vinaposhikilia, unguza, angamiza, kula moto ulao, angamiza, angamiza. Si se se preka.
Tenda kazi zako Bwana ndani ya mwili ya mtumishi wako Kristo.
Kuanzia leo Bwana Yesu Kristo, kuanzia leo ninang'oa kila kitu.
Bwana Yesu, nyosha
Kuanzia leo, siku ya leo, leo awe ni mtu tofauti, washangae naye akipiga hatua, hatua zingine, hatua za kushangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ile ambayo umeruhusu siku ya leo Bwana itokee. Ulijua siku ya leo itakuwa Bwana, ulijua siku ya leo ni siku gani ya mtumishi wako Yesu.
Seprekaselate katika jina la Yesu Kristo.
Fanya kazi
Gusa kiuno, gusa mgongo, gusa miguu. Ninagusa mgongo, ninagusa miguu, Ninagusa mgongo, ninagusa miguu, ninagusa mgongo, ninagusa miguu, ninagusa kifua, ninagusa kila mahali, ninagusa kiuno, ninagusa mguu, ninagusa miguu, ninagusa mgongo kwa jina la Yesu Kristo. Ninagusa mahali alipo, mahali alipo, ninamponya kwa uweza wako Bwana, kwa uweza wako Yesu. Ninagusa mahali alipo, ninamponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto ulao tembelea, ukimgusa, ukimgusa kila mahali, moto, moto, shuka moto, shuka moto ndani yake, moto shuke, moto unaoponya, moto unaoharibu vyote vya ibilisi, vyote vya ule mwovu, moto shuka, moto angamiza, moto maliza, moto na ule moto ulao, moto haribu, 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 moto ulao, moto ulao ndani ya mwili wake.
Asante.
Asante mfalme, asante mfalme.
Ujitahidi sana, weka imani yako nafasi moja.
Amina,
Bwana atafanya kitu, utasimama tena.
amina, amina, amina.
Utasimama tena. Haleluya. Utasimama tena. Bwana yuko, Bwana yu ngambo yako, lakini ujitahidi na sitaki kabisa hiki kitu kipitie tena.
Asante. Amina.
Usitukuze kamwe magonjwa ambayo unayapitia.
Ndiyo.
Ona nasema yoyo nitamimina.
Nguvu za Mungu haziendi kwa huyo mtu tu. Nguvu za Mungu ziko kila fasi, kila eneo. Reason why ni yule mtu mwenyewe ndiye ambaye huwaga anapona mara nyingi ni kwa sababu yeye ndiye ambaye ana imani ya kwamba hizi nguvu zinakuja kwangu. Lakini mwingine mtu akiweka imani ya kwamba hizi nguvu zinakuja kwangu pia, zile nguvu huwaga zinafanya kitu ndani yake. So wakati unasikia maombi nini, wewe naye fungua moyo wako, weka imani ya kwamba zile nguvu zinakuja ngambo yako.
Ona nasema yoyo nitamimina.
So kama mnavyoona sasa hivi humu hamuna tafasi. Tumekuwa watu karibuni, yaani tumeongezeka. Ndio maana mnaona hata siwezi nikarudi huku nyuma. Yeye kuna vitu vya mtu mwingine hapa ambavyo vishakuwa hapa. Lakini kama mlikuwa mnakumbuka, nilikuwa ninaweza hata kwenda huku. Yaani nina hapa na hapa basi, siwezi nikapita hapa. Kuna vitu vya mtu mwingine hapa. Huyu mtu mnamfahamu, mtu ambaye amekuja mwaka huu. Nasema hivi kwa nini? Nasema hivi kwa sababu nikiunganisha vyote vitu, kama mwanadamu, nina nafasi kubwa sana ya kuzembea kiroho au ya kutokujituma sana kwenye kazi ya Mungu. Unanipata? Na main reason ni kwa sababu vitu vingi ambavyo manabii wa uongo waga wanavifanya, kama ni mamiujiza, manini, maunabii, mimi navifanya kupitia Yesu Kristo mwenyewe, lakini tena ninavifanya kwa bure. So hapa naongea sehemu ya mtu wa kimwili. Ningelikuwa eti mimi ni mtu wa kimwili, na hii ni point ya kuwahimiza watu ya kwamba muelewe ya kwamba ninafanya kila kitu kiroho. Sifurahii wakati watu wengine wahudumiwi. Sifurahii hicho kitu. Na nimetaka kuwaelewesha kitu kwa sababu nikisema Roho Mtakatifu hana mipaka. Unajua kwa mtu ambaye ni mara kwanza yake labda kuniona anaweza kazani huyu mtu yuko kanisani au huyu mtu yuko sehemu fulani. Niko chumbani, kompyuta yangu hii hapa, studio yangu hii hapa, natengeneza mabiti hapo. Kwapi? Keyboard yangu ya mabiti hii hapa.
Yaani kila kitu kiko hapa tu. Bado hatujafanikiwa kupata upenyo mzuri sana wa kimaisha. Bado hatujafanikiwa kupata watu ambao watakuwa wanasimamia hivi vitu. Unajua kuna watumishi ambao wana sehemu yao, lakini pia wana sehemu ya kuhudumia, wana sehemu ya kuhubiria. Mimi Bwana ametengaga haka kafasi tu, haka ni kafasi kadogo sana. Amekatenga kwa ajili yenu. Kafasi kadogo, lakini amekatenga kwa ajili yenu mpate kuhudumiwa. Na ndio maana ninasema always kuweni na imani. Ndiyo kweli labda hautaamini eti ya kwamba ninafungwa na roho nisipokee simu. Sawa, lakini at least utakaporudi na umeomba msamaha, uje basi na imani. Uje basi tu na imani upate kupokea. Nataka kuonyesha haya yote mambo muelewe ya kwamba ningelikuwa mtu wa kimwili, singelikuwa nakubali wanipate, singelikuwa nakubali nipande kwenye madhabahu eti niko chumbani. Na ninaongelea hapa kwa sababu mimi ni mtumishi ambaye sina siri kwenye mambo ya Mungu. Na yaani kwenye mambo ambayo yatafaidisha wengine. Sikwagi na siri kwenye mambo ambayo yatafaidisha wengine. Sina siri jinsi ya kuomba Bwana. Sina siri jinsi. Nina siri sana wakati kitu kimeletewa kwa siri, hiyo waga ni siri. Kwanza Roho Mtakatifu waga anapoteza ile akili yote au ile kumbukumbu yote ya hivyo vitu. Kama kitu kimeletwa kwa siri, tuseme kwa mfano matengenezo. Sikwagi nakumbuka matengenezo. Roho wa Bwana, yani mtu akimaliza kutengeneza, Roho wa Bwana waga anachukua ile matengenezo anayatoa. Sikumbukagi neno hata hilo. Naweza nikakumbuka labda kaneno kamoja au buwili. Ndio karama ya kuungamisha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu apendagi uwe na akili nyingine unapomuona yule mtu. So utaendelea kumuona kama jinsi ulivyokuwa unamjua basi. Ndio jinsi Bwana waga ananifunga. Again, mazingira ni mabaya. Niko hapa na hudumu. Sasa hivi mkiona napanda hapa hivi nina lazimu mama mtoto na mtoto watoke nje. Mwanipata, ili kwanza nikamilishe hiyo sauti ya Bwana. So waga inabidi ni lazimu watoke nje. Sasa hivi ni saa ngapi? Ni saa 9 za usiku. So watu wengine wamelalalala, mimi niko humu ninapaza sauti kwa ajili yenu mpate kumjua Bwana. Ninasemea ya maneno ni kwa sababu lawama ni nyingi sana. Lawama ni nyingi. Mpunguze lawama. Tafadhali mpunguze lawama. Sometimes unaonea hata mtumishi wa Mungu kauruma kadogo. Hata mara moja tu. Hata mara moja unajitahidi kujua hata labda mtumishi ni hivi na hivi na hivi. So siongea maneno ili kukatisha tamaa. Ninaongea maneno ili upunguze lawama. Wewe ambaye unapiga piga simu, unaanza kulaumu, unapiga simu, unaanza itakuja siku wewe naye, wewe piga tu kwa imani. Itakuja siku wewe naye utapokelewa. Lakini kikubwa zaidi, maombezi yanapokuwa yanaendelea, fungua moyo wako wewe naye upokee. Sasa hivi na nimewaambia juzi, nimewaambia jana, tena nawaambia leo. Nikitoka hapa, ulimi uko unajifinya huko juu ya mdomo na siongei, yani niko bubu. Wale ambao wanafika hapa wanajua kwamba siongei. Nina wiki nzima sasa hivi Roho wa Bwana na meno iko najifunga sehemu moja. Ninaweza nikala, lakini baada ya kumaliza tena Roho Bwana ananifunga. So niishaenda wiki nzima siongei. Niko bubu bubu kabisa.
Nasemea pia hicho kitu ni kuambia kwamba hayupo mtu duniani anaweza kufurahia kuwa bubu. Ndio maana nikiwaambia kwamba haya mambo yanaongozwa na Roho, kubalini yanaongozwa na Roho. Mkubali yanaongozwa na Roho. Hata kama yananiaibisha mimi, hata kama yanasababisha nionekane sina akili, nakubali nionekane sina akili, lakini cha msingi niongozwe na Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Ona nasema yoyo nitamimina.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.